Warahmatullahi wabarakatuh. Atanbihu alkhamis, tanbihi ya tano, ambao ndio ujumbe wetu wa leo. Laqad taqarrara fi abwabi alhajj, hakika imekaririka sana katika milango ya hija, kama ambavyo insha Allah tutarejea kwa ajili ya kuendelea na ibada yetu ya hija kuizungumza. Anna suniyata shurbi min ma'i Zamzam innama huwa min khaswaisi tawafi ziyara, hakika ya sunna ya kunywa maji ya Zamzam si vinginevyo, hilo ni katika khasisa ambazo zinahusu tawafu ziara, yani katika mambo yanayohusu tawafu ziara, yani tawafu ile kubwa ya hija. La tawafi al-umra, lakini haihusiani na tawafu ya umra. Kwa yule mwenye kufanya umra haihusiani ile shurbu ma'i Zamzam, lianna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam thabata fil awwal, kwa sababu katika kitendo hicho kifanya Mtume ilithibiti katika ziara ile tawafu yake ya mwanzo, duna thani, pasina tawafu yake ya pili. Walakin, lakini la yumna'u min ashurbi minhu, haizuiliwi kunywa kuna kwa maji hayo ya Zamzam, kullu man ihtaja ilayhi, kwa kila mwenye kuhitajia, hata kama unafanya ibada ya umra. Sawaan kana min almuhrimin, sawasawa ikawa mwenye kutaka kunywa ni miongoni mwa wale wenye kuhirimia ibada ya umra au hija, au almuhillin, au wale ambao wameshahalalikiwa hawapo katika ibada hiyo ya umra. Fa innahu, kwani hayo maji maun mubarak, ni maji yaliyobarikiwa, wa huwa lima shuriba lahu, na hayo maji yana faida kwa kule kunywewa kwake. Bisharti, kwa sharti, alla ya'taqida, asiitakidi mtu akaleta itikadi tena, anna shurba minhu, kwamba kunywa kuna kwa maji hayo, fi mawdhi'in, katika eneo lilo, lam yashrab fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ambalo hakunywa mtume ndani ya hilo mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunnatun matluba, ni sunna inayotakikana, yani kama ni jambo la sunna unaoitakidi kwamba ni sunna inayotakikana, fi dhalika almawdi, katika eneo hilo. Kwa hiyo hili jambo tuzinduke, sio kwa maana kwamba sasa kufanya hivyo ukatafuta hilo eneo ambalo mtume amenywea maji hayo kwamba ni sunna inayotakikana, kwamba kila mmoja akifanya ibada hiyo basi awepo katika eneo hilo na aweze kuyanywa yale maji akitekeleza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatanabbah, zinduka kwamba hilo jambo haliko hivyo. Maji waweza ukanywa katika eneo lolote pale ndani ya eneo hilo la kisima cha Zamzam, sawa sawa kwa mtu mwenye kufanya ibada ya umra au akawa akishamaliza ibada hiyo na wale wenye kufanya tawafu ziara. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.